Akawa anatongoza binti. Kuna kabinti aliwahi kukatafuta sana kabla ya kuoa. Kalikuwa kanaitwa Kaviki, katoto kama Viki. Kalikuwa hapo Mwanjelwa. Aliwahi kukatongoza kwa gharama za kila namna. Kale katoto kakakataa tu kwa sababu ya tofauti kubwa ya umri. Na wakati huo kulikuwa na kijana mwingine wanaendana umri, ndo kakaona saizi yake kaolewe naye. Pendwa, yule jamaa aliapa mbele ya macho yangu, kwa sababu aliyehusika kuharibu kidogo ule uhusiano kama nilikuwa mimi. Mimi nilikuwa sipendi kudharaulika. Kale katoto kalimdharau sana. Kwa nini kwa nini libaba lizima likapende kale? Yule mtoto alinitamkia mimi. Kwa sababu mimi nilikuwa nahoji na kahoji kale katoto. Nikamwambia, hivi mbona uhusiano wenu ni wa kihuni na mnaita mmeokoka? Mnapeana vizawadi kihuni kihuni. Yule binti akashuka akasema, yeye mwenyewe ndo anayejipendekeza. Mimi nitaenda wapi na libaba li? Mimi na mchumba na nini? Akasema neno magumu. Mwisho wa siku nikamwambia yule kijana, akasema, hivi kwa sababu zipi za kudhalilisha hivyo? Hivi mwanamke ni mmoja tu duniani? Yule kijana akasema, huyu hajui tu, wewe mdogo wewe. Huyu hajui tu. Baadaye yule binti aliona nimedharau kile kitendo kilichofanyika, akamuonyesha dharau kubwa yule kijana ya moja kwa moja, ya kuonyesha sasa sitaki chochote, sitaki zawadi zako. Lakini wakati huko nyuma kana zawadi za kutosha. Kwa baada hapo yule binti akakoleza mahusiano. Akakoleza mahusiano na yule ambaye alikuwa anaona huyu ndio yuko vizuri, huyu ndio yuko sawa. Yule kijana aliapa mbele ya macho yangu. Kwanza ilinjia akasema, wewe mimi nilikutuma tu kutuma zawadi. Mimi nilikuwa natuma zawadi, sijui natuma zawadi, zawadi ni kwa nani? Ndio wewe aliyopokea yule binti ndio nikajua kumbe mimi nilikuwa natuma kama mshenga. Sema za shida hukuniambia na ulijua tu kabisa. Kwa sababu kipindi kile nilitokea Zambia, yule kijana alikuwa anaishi Zambia. Nikawa nakuja Tanzania ndio akanitumishia mapungutu tu vitu tu gharama gharama. Mimi sijui hivi vitu anapelekewa nani?
Mambo hayo Mungu atusaidie.
Sasa mwisho wa siku nakuta nakabidhi yule mtoto. Baadaye katika kuvikabidhi kawa na vitu ambavyo vikajionyesha ni vya love, vya uchumba. Na akavizungumzia. Ndio nikazungumzia. Yule kijana alikuja kuapa kwangu. Alisema umeharibu uchumba wangu. Ila mimi Viki siwezi kumwacha. Hata iweje siwezi kumwacha. Alikuja kulirudia ile wazo siku ya pili. Ameoa, ana mwanamke ndani. Amezaa mtoto. Mwanamke mwenyewe alimpa mimba. Wakataka wafunga harusi haraka haraka ili isionekane, kwa sababu alikuwa mchungaji alikokuwa na sali, mchungaji wa kanisa la Kipentekoste. Dogo fulani tumefuatana hivi. Alikuwa mchungaji kwa akampa mimba mtoto, wakataka wafunge harusi haraka ili isionekane. Yaani mwaka nilikuwa nafunga harusi mimi ndo alikuwa anataka na yeye aoe haraka haraka. Mimi kuleta habari. Mimi nikasema harusi hiyo ya kihuni mimi sishiriki. Na walipojua tu mimi nimekataa, wakajua yatakuwa wazi. Ikabidi wayaweke tu hadharani, aoe ajitenge na lile kanisa kwa muda, lakini hawakuchelewesha kwa sababu walikuwa na hela na mfadhili, wakamrudisha haraka haraka. Amen. Yaani hata kabla yule binti hajajifungua wakamrudisha. Kaoa yule binti, yuko naye ndani. Bado alisema Viki.
Na ni mchungaji.
Sasa wakati najua maneno hata kisikia naweza sikie vizuri. Najua naweza sikie vizuri. Lakini mimi ninachojua Biblia ni watu. Biblia imeandika makosa ya watu Biblia imeandika udhaifu wa watu, mtu wa aina yoyote. Na naongea haya kwa sababu nataka kufundisha watu. Na uzuri kama nikuchukiwa, mimi nachukiwa kwa jema lolote kwa wakati wote. Tumefiwa na dada yetu, tumefiwa, alituma, alikuwa kiungo, alikuwa baraka, alikuwa muhimu. Yule binti alipiga simu Viki ya kumpa pole. Ikawa faraja, story ikageuka. Sasa sijui mimi niko jirani, haya maneno anaweza akawa akiyasikia akasikia ni mtandaoni. Akatoka pale nyumbani akaenda pembeni kule, mimi sijui naenda kununua nini, naanza kusikia. Sasa wewe Viki, wewe yani wewe ndio unaizidisha matatizo mimi kwenye moyo wangu. Unajua nimefiwa na dada, mtu wa kunifariji ulikuwa nifariji kama wewe, ungenikubalia mimi ombi langu. Nikasema hakuna muujiza, hakuna muujiza ulio mkubwa zaidi ya Mungu kutuliza na kuondoa tamaa kwenye ufahamu.
Kweli kweli.
Afe mtu hapa, afe mtu hapa, afufuke. Kuanzia waliomuona amekufa, wamemwona amefufuka. Sherehe wanaenda kusherekea kwenye zinaaa.
Yaani hivyo hivyo baba, hivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Tujifunze kuyajua mambo makubwa tofauti na wanadamu wanavyojua.
Amen.
Ninawahakikishia Mungu tunayemhubiri na tunayemwabudu hapa ni Mungu aliye mwema kuliko miungu inayosikia watu wake 15,000. Ni Mungu aliye mwema, ni Mungu aliye na nguvu, ni Mungu anayetisha, ni Mungu anayeogofya, ni Mungu aliye mkuu, aliye juu kuliko miungu yote.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Haleluya. Somea Yeremia 10 mstari wa kwanza, semaje?
Kweli baba, kweli. Makanisa yanashinda yanatengeneza
Yeremia 10 mstari wa kwanza. Enyi nyumba ya Israeli, lisikieni neno awaambialo Bwana.
Enyi nyumba ya Israeli.
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa, wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Anasemaje? Msishangae kwa sababu ya ishara za wapi?
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo, maana desturi za watu hao.
Naam. Maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara zipi? Sisi tusishangae kwa ishara zipi?
za mbinguni.
Amen.
Amen.
Sio ishara za kuzimu, za mbinguni. Mtu akifufua mtu ni ishara ya wapi? Ni Mungu anatenda. Wapo ambao Mungu anatenda, lakini Mungu anasema sisi nyumba ya Israeli, nyumba ya Yakobo, sio Israeli ile kule, Israeli mtu.
Kweli.
Sisi ni nyumba ya Israeli mtu, sisi ni uzao wa Ibrahim mtu, sio uzao wa Ibrahim nchi. Sisi ni uzao wa roho iliyokuwa ndani ya Yakobo mtu, sio ndani ya taifa la Israeli. Haleluya!
Amen.
Hili lililopo sasa lina baraka zake, lakini hazitafanana kamwe na mtu wa ibada atakavyokuwa. Amen. Mimi nakwambia Israeli, Marekani inashangaza kwa sababu Marekani ni Israeli. Israeli inashangaza kwa teknolojia zake, lakini sivyo mimi nitakavyoshangaza na ibada nitakazofanya.
Amen.
Sivyo mtu wa ibada atakavyoshangaza. Marekani wanajiita super power. Ndugu, yanakuja ma super power yenyewe. Amen. Hapa tulipofika sio hapa. Hapa tulipofika sio hapa. Sio hapa. Hata kama mara moja moja unashtuka, sio hapa. Hata kama mara moja moja unashtuka, sio hapa. Hali ilivyo huko barabarani ngumu. Hali iliyoko huko mitaani ni ngumu. Hizi ibada kweli ni ngumu, lakini zinafanya kazi ya kusaga saga wapenzi kwenye mioyo, zinafanya kazi ya kusaga saga Ile maana na ile sura na ile tafsiri ya mwanamke au mwanaume tuliopandikizwa na shetani. Kwa sababu tafsiri tulione waliosema mwanamke makalio makubwa, paja kubwa, sijui namba 8, tuliingiziwa na shetani tu. Leo hii ukiangalia wanasema namba 8, unajaribu kuangalia vizuri. Wako mabinti akiona kijana aliyekuwa anamwambia handsome. Mimi aka katoto ako kalipokuwa kanashuhudia juzi, kanasema nilikuwa nashindwa kupita kwa wanaume na wahurumia. Nasema mwa watu wanaume wa watu, watoto wa watu, ngoja nisipite hapa. Mimi nilikaa nikasema hivi na mimi ni mwanaume. Nilikaa mimi pembeni, nilikaa mimi kwa bahati mbaya siku ile nilikaa nyuma yake. Kwa bahati mbaya siku ile nilikuwa nimekaa nyuma yake. Kwa hiyo nikawa ninaangalia hata bodi lake sasa, bodi lake nilijiuliza mimi nikasema hivi na mimi ni mwanaume au? Kwa sababu kama binti kama huyu apite mbele yangu, cha kushangaa hapa nitakuwa nashangaa nini? Mimi nilijiuliza sana, yaani nilijiuliza nilipokuwa nimekaa pale, nilijiuliza nikasema hivi na mimi ni mwanaume? Mbona mimi huyu akipita hapa, akipita naweza hata nisiwe na taarifa kwamba kuna mtu kapita. Ukiona nimeiongea ujue yani ujue niliwaza kimjaacho mtu ndio kimtokacho. Huyu akipita hivi nitakumbuka hata kama kuna mtu. Unajua kinachofanya tukumbuke mtu ni umuhimu wake. Mimi nakwambia tulienda barabarani huko, tulirudi na makalio ya wanawake vichwani. Yaani unajua alivaa suruali ya blue, makalio yake alikuwa anafanya.